Kwa nini mahusiano ya siku hizi yanawahi sana kuvunjika?
Labda nampenda Ramadhani kwa sababu ana pesa, umeelewa? Baadaye Ramadhani akija kuishiwa pesa, mimi nitafanyaje? Nitamwacha.
Msomaji na umempata FB.
Sisi wanawake tuna tamaa na tunapenda vitu vikubwa.
Uaminifu, kufuatiliana kunakuwa kunapungua kwa sababu kile kitu ambacho alikuwa anakitaka tayari kashakipata.
Mimi ni mwanaume. Kumbuka unaongea hapa na mwanaume yupo. Nataka shombe shombe mrefu mwembamba, kwa sababu umeshasikia wenzako wamekwambia bwana wembamba, hana six pack ila ana kimwili fulani hivi, kidogodogo,
Ehe. Kidogo dogo.
Kwa hivyo vitu huwa wanafanya, tunaita sasa hivi watoto wa 2000.
ukimpata huyo.
Yaani wale watoto bado ambao ndio kwanza wanaingia kwenye mapenzi.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa FGA TV, karibu katika siku nyingine na wakati mwingine ambao tunakutana ili kujadili mada zetu mbalimbali tunazojadiligi hapa. Ila leo tuna mada yetu ambayo inasema kwa nini mahusiano kwa sasa yanawahi sana kuvunjika. Utakuwa nami Agustino Ernest. Sitokuwa peke yangu, nina wageni wangu hapa, mtawaona watajitambulisha, ila usiache na wewe kuchangia hapo chini ili tuone namna gani inavyokuwa ama nini. Hapa vipi? Usiondoke. Kama mnavyoona wageni wangu wawili wamependeza kabisa, masista du fulani hivi, wazuri kabisa. Wataanza kujitambulisha then tutaendelea na mada yetu. Karibu dada hapa, unaitwa nani? Unatokea wapi? Hivyo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Priska Bonaventure.
Okay, asante. Kuna mwingine pale?
Kwa majina naitwa Neema Kayugwa, ni mkazi wa Mipango hapa hapa Dodoma.
Okay, mpenzi mtazamaji, nadhani umeshawafahamu. Kuna Priska Bonaventure, kuna Neema Kisuga kutoka Mipango. Kwa hiyo sasa bila kupoteza wakati na muda, tunaweza tukaanza kuijadili mada yetu inayosema kwa nini mahusiano ya sasa, yale mahusiano yale ya kimahaba, mapenzi, kwa nini yanawahi kuvunjika? Yanawahi sana kuvunjika, tukiachana na mahusiano mengine kama ya kimungu, wewe na Mungu, hayo hayawezi kuvunjika haraka. Tunazungumzia yale mahusiano ambayo sisi wenyewe tunahusiana huku binadamu. Mungu hatumuhusishi hapo. Yaani hapo Mungu yuko pembeni. Sasa tuanze, karibuni. Tuanze kuichakata hii. Hebu mwambieni yule mtazamaji nini hasa kinachofanya. Tunaweza tukaanza.
Kwa mimi ninavyoona mahusiano mengi ya sasa hivi baina ya mwanamke na mwanaume ya kimapenzi kuwahi kuvunjika, kwanza asilimia kubwa ya wanaume baadhi yao huwa wanakosa uaminifu, kwa maana wanaume asilimia kubwa wanaanza na matamanio. Baada ya hapo wakifika, yani yale matamanio yao ya kimwili yakiisha kwa yule mwanamke ambaye alimfuata, basi yani ule yani uaminifu, kufuatiliana kunakuwa kunapungua, kwa sababu kile kitu ambacho alikuwa anakitaka tayari kashakipata. Kwa hiyo wanaume wengi asilimia kubwa wanaenda kwa mwanamke au kumfuata, kumtongoza, kuanzisha mapenzi na yeye akiwa na matamanio na kupata kitu fulani.
Hapana, mimi hapo nampinga kwanza. Unajua kwa sababu gani?
Ha?
Mimi ninachoona ni kwamba tunaingia kwenye mahusiano pale hujajua mwenzio anapenda nini na yani mapenzi yenu muyapeleke peleke vipi.
Unakuja. Unakuja, unakuja.
Ukisema kwamba wanaume labda kwa sababu hivyo uliongea wewe, hapana. Mimi sio kama namtetea mpenzi wangu. Umenielewa? Yaani amenisoma mimi ni vipi napenda na mimi nikamsoma yeye.
Tupe.
Kikubwa ni kwamba sisi watoto wa kike tunatakiwa kwanza tuchukue nafasi kubwa kwa wapenzi wetu, si ndivyo? Nisimpende mtu kwa sababu ya kitu. Umenielewa? Naweza nikampenda nani? Lama. Labda nampenda Ramadhani kwa sababu ana pesa, umeelewa? Baadaye Ramadhani akija kuishiwa pesa, mimi nitafanyaje? Nitamwacha. Ila kikubwa unatakiwa umsome mpenzi wako. Umenielewa?
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba kwenye mahusiano inatakiwa kuwepo na muda kidogo, yani mpeane nafasi ya muda.
Yes, mnatakiwa msomane. Yaani msome mwenzio na mwenzio akusome. Vipi anapenda, kipi hapendi.
Utamsomaje na umempata FB? Wewe uko Dodoma, yeye yuko Mwanza.
Wewe hata kama ningempata wapi, unatakiwa umsome mwenzio. Hata vile kwenye FB tumepatana kwenye FB, si ndivyo? Tuna mawasiliano.
Sasa hicho kipindi cha mawasiliano ndicho cha kusomana.
Yes, ndio maana nakwambia pale namsoma kwamba nikiongea naye hivi namjua ni mwanaume wa aina gani, nini anapenda, nini hapendi.
Ile video call, wewe hujawahi kupigwa simu na mpenzi wako yani ile? Hujawahi?
Napigiwa shawahi.
Yes, vile unakuwa unamsoma mpenzi wako kwamba mpenzi wangu yuko kwenye hali gani.
Ah, huyo ni mpenzi wake, huyo ni mpenzi wake. Yaani huyo ni mpenzi wako. Sisi tunazungumzia watu na mahusiano yao. Kama wewe ulivyo na mahusiano na mpenzi wako, na wengine nao wana mahusiano na wapenzi wao.
Kwanza ngoja kwanza nimuulize Neema. Wewe yani tangia hapo umekuwa, yani tangia ulivyoingia kwenye mapenzi mpaka sasa hivi, mahusiano yako yalivunjika mara ngapi?
Tangu najua nini maana ya kumpenda mtu na mapenzi ni nini, hii ni mara ya tatu. Kwa sababu nikitoa sababu, kwa sababu nimesema sababu ya kwanza kwa sababu ni moja ya sababu ambayo ilishai kutokea.
Mara.
Ni mfano halisia. Kwa nini? Kwa sababu kuna inatokea mwanaume anakuja anakufuata, anakuambia nia yake kwake kwamba anakupenda. Na wewe tayari unakuwa ukimwangalia unajua labda amekuja na vitu muonekano ambao ulikuwa unautaka nini, lakini jinsi alivyo na wewe umevutiwa naye. Ukishamwamini, asilimia kubwa ya wanawake si tunaamini watu kwa uharaka zaidi. Umeona? Lakini sasa ukishamwamini pale mwanaume unajua kitu, yani asilimia kubwa ya wenyewe wakishapata kile ambacho wanakitaka, ni tuseme mkishafanya sex ya mara ya kwanza, asilimia kubwa si ndio tuseme ndio kitu ambacho kinajenga mahusiano. Lakini sasa vile yale mahusiano anadumisha vipi ni kutokana labda na mawasiliano, muendelezo mzuri wa mawasiliano. Sasa unakuta yanapungua. Baada ya hapo sasa ukipungua mapenzi yanakuwa hayapo tena kwa asilimia kubwa.
Unajua nikwambie nini Neema? Nikwambie nini? Mwanaume, mimi ni mwanaume. Kumbuka unaongea hapa na mwanaume yupo. Kwa hiyo unapoongea jaribu kujua kwamba mwanaume yupo hapa.
Ndio.
Nimekusikia umesema kwamba nyie mna asilimia chache sana mnakuwa mmeshapenda, si ndio? Kwanza hapo cha kwanza tu mpaka hapo, yani unakuwa yani kama umeenda long kidogo, kwa sababu hata vitabu vimeandika mwanamke mheshimu mumeo, mwanaume mpende mkeo. Si umenielewa?
Ndio.
Cha pili, wanaume mimi pia ni mwanaume, wanaume huwa wanapenda kwa haraka sana kuliko wanawake kwa sababu ya hiyo matamanio. Wanaume anapenda haraka, ina maana kama ni graph, yani zero tumia chap dakika tu, ila nyinyi mnatupenda sisi taratibu, yani mpaka ukiona umemkubalia mtu, ina maana umeshafanya yani takwimu zako mpaka unakuja kukubali, haijalishi umefanya nini, lakini mpaka uje umkubali.
Augusto, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua katika mapenzi kwamba sisi watoto wa kike, unajua ndo chanzo cha mapenzi kuvunjika.
Una mpenzi, una mume?
Ah, niko single.
Twende.
Sikiliza sasa, unajua ni chanzo cha sisi tunasababisha mapenzi kuvunjika.
Yeah, ndio.
Unajua kwa nini? Sisi wanawake tuna tamaa na tunapenda vitu vikubwa. Umenielewa? Unakuta kama mfano Neema anatamani kuwa na kitu kikubwa wakati uwezo wake hafanyi kazi ya kumuingizia mshahara mkubwa apate kile kitu.
Uwezo sio.
Anajua kwamba mimi nikimpata mwanaume mwenye pesa ataweza kukava hii.
Yani atanipa kila kitu.
Na unakuta wakati mwingine kwa sasa hivi mimi na labda nahisi wanaume sasa hivi wamejanjaruka jamani.
Kosa kubwa.
Hana hela lakini akijua kwamba anamtafuta Priska mpaka nimpate, ataenda kuazima gari, ataazima pamba. Utamwona ni yupo.
Sio kila mwanamke.
Sio kila, lakini si kwa asilimia kubwa wanawake tunapenda wanaume wawe hivyo. Uwe una hela hivyo. Ni wachache like kama mimi. Mimi nampenda mwanaume ambaye sio kwamba ana pesa nyingi. Hayo wa kawaida pia na akili.
Sio mwenye kifua kipana, six pack.
Hapana, mimi simtaki mwanaume wa hivyo. Hapana. Na ndio maana mimi naweza nikasema tunasababisha sisi watoto wa kike mahusiano kuvunjika haraka kwa sababu ya vile tunavyovitamani, baba mpenzi wangu awe nacho, chafu awe nacho.
Mimi huwa nasikia
Mwanaume akija kwa kupretend atanikamata, atanitumia, zeni atafanyaje?
Ataniacha.
Wewe ukiona kwamba una mwanaume ambaye hana kile umeenda umekuwa naye.
Neema, mimi huwa nasikia nyinyi wanawake mnatafuta wanafani shombe shombe weupe warefu kidogo, eh? Yaani kama mvulana mfupi, yani wewe uhangaiki naye. Yaani hata kama ana hela vipi, yaani wewe umtaki, eh? Unataka shombe shombe mrefu mwembamba, kwa sababu umeshasikia wenzako wamekwambia bwana wembamba, hana six pack ila ana kimwili fulani hivi, kidogodogo, ukimpata huyo anakupa vitu,
Kidogo dogo.
Kwa jinsi
inakuwaje?
ulivyosema, asilimia kubwa ya hao wanawake ni wale ambao Bado hawana malengo ya maisha. Kwa maana mimi sasa hivi kwa umri niliofikia siwezi tena tafuta mwanaume sijui awe mweupe, shombe shombe, sijui akwenda gym nini.
Awe
Hayo mambo yalishapita. Mwanamke mwenye malengo na ambaye anataka mahusiano yake yafike mbali, hatua ya ndoa, wawe na familia, hawezi chagua hivyo.
Kwa hiyo wewe ukishakuwa sasa. Yaani unazungumzia aliyekuwa sasa mature. Yaani wewe ukishapitia baadhi ya mambo unajua.
okay.
Kishapitia baadhi ya mambo kwa hiyo unakuta
Yaani kwa mwanamke ambaye anahitaji familia, kwa maana watoto pamoja na mume, hawezi tena fikia ile hatua ya kuanza kuchagua kwamba nataka mwanaume mweupe awe sijui shombe shombe, anayependa kwenda gym, mwenye kifua. Hapana. Hivyo vitu wao wanafanya, tunaita sasa hivi watoto wa 2000. Yaani wale watoto bado ambao ndio kwanza wanaingia kwenye mapenzi, wanaingia kwenye mahusiano, unajua wanasema mwanaume awe anapostika. Kwa hiyo sasa ukitaka mwanaume ambaye anapostika, sijui mposti wapi, ndio utatafuta aina ya wanaume ambao unawasema. Ile ukitaka mwanaume wa malengo, utatafuta yule ambaye kama Da Priska alivyosema kwamba mwenye akili pia wa kawaida ambaye ana malengo pia na kama ambavyo unataka.
Okay, asante. Mpenzi mtazamaji, kama unavyotuona tulikuwa tunaendelea, lakini sasa muda wetu umetutupa mkono. Mada yetu ilikuwa inasema kwa nini mahusiano ya siku hizi yanawahi sana kuvunjika. Na tukapata baadhi ya pointi ni nyingi sana, lakini tukaja tukaona kuna baadhi ya pointi zenyewe ni key. Kama tunapozungumzia swala la matamanio, matamanio yanaweza yakafanya penzi au mahusiano yenu yakavunjika kiurahisi sana, kwa sababu hapo unakuwa yani hujampenda mtu, umemtamani, umemuona tu, wewe tamaa zako zikafanya tamaa ya moyo ikakuweka matatani. Sisi hatupo sawa na wewe. Lakini pointi ya pili inasema muda. Nasema mpeane muda. Yani muda ndo kitu kikubwa na kitu cha muhimu sana. Msome kwanza mtu, usiingie tu. Yani usipite kama darajani, tulia, msome mtu. Jua kumbe anapigaga vitu, anapiga wanja nini, makeup nini, sio umekutana naye anatoka kanisani ukamkurupukia. Msikilizie na siku za Ijumaa, Jumanne uone anapiga mapigo gani. Usiache kutufuatilia sisi FGA TV. Kila siku tupo hapa, tutakupa mada tofauti tofauti, mada mbalimbali. Usiache kucomment hapo chini. Tutasoma ujumbe wako na kujua wewe umechangia nini. Endelea kuwa nasi, usituache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, WhatsApp, FB, TikTok, YouTube channel yetu ya FGA TV. Nilikuwa na wageni wangu Neema pamoja na Priska Bonaventure. Mimi ni Agustino Ernest. Uwe na wakati mwema.